Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo Tanzania. Pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu na kwenye upande wa comment. Ni bana, unafahamu kuhusiana na sakata la Bernard Morrison kuhusu Yanga. Yanga unafahamu kwamba waliweza kuandika walaka mrefu sana kuhusu kuipeleka kesi ya Bernard Morrison mahakama ya usuluhishi ya kimichezo. Hapa nazungumzia CAS, kuhusu akidai ile shauri lao, wakisema kwamba wenyewe wanatetea mali ya Da Young African na sio kuweza kumtaka mchezaji huyo kama inavyoelezwa kwamba wanamdai kwamba eti kwamba wao wanamtaka Morrison, lakini wao wanadai kwamba wanatetea mali ya Da Young African ambayo hawataki ichezewe kizembe. Sasa unafahamu kuhusiana na kesi hiyo. Sasa unaambiwa kwamba hiyo kesi iliweza kupangwa tarehe ya kuweza kuanza kusikilizwa. Unaambiwa kwamba klabu ya Yanga iliweza kupeleka maombi hayo na wakaweza kuyapitia kasi na kuweza kupanga tarehe ya kuanza kusikiliza kesi hiyo. Unaambiwa kwamba kesi hiyo itaanza kusikilizwa Julai 19 na Julai 20, na ukiweza kuangalia tarehe inasema tayari kabisa hiyo kesi ambayo imeshaanza kusikilizwa na tayari wameshaanza kusikiliza na tayari unaambiwa kwamba maamuzi yameshaanza kufanyika baada ya kuweza kusikiliza pande zote mbili, upande wa Bernard Morrison na upande wa Da Young African ambao ndio wanashitaki kuhusiana na jambo hilo. Sasa unaambiwa kwamba CAS wametoa maamuzi baada ya kesi hiyo ya Bernard Morrison kuweza kulindima kwa muda mrefu sana. Wamekuwa wakiweza kuvutana huku na huku wakimdai kwamba huyu anadai ni mchezaji wake na huyu anadai mchezaji wake. Sasa unaambiwa kwamba Simba itawajibika kuweza kulipa fidia zote za kuendesha kesi hii ambao wamekuwa wakiweza kuishughulikia Da Young African kwa kipindi kirefu, na gharama zote wataweza kuzilipa wao ambazo za kuweza kumchukua mchezaji huyo kutoka wekundu, kutoka Da Young African na kumpeleka Simba. Kwa hiyo wataweza kulipa gharama zote hizo, kama ikiwa ni gharama ya usajili ambao labda Da Young African wanahitaji, basi wekundu wa Msimbazi watahusishwa kuweza kulipa hizo gharama zote, na endapo wataona kama haya maamuzi hayastahili wataweza kukata rufaa, lakini kama endapo wakipinga maamuzi haya, basi watapokonywa ubingwa wao ambao wameweza kuchukua ubingwa huu wa msimu wa 2020-2021, wataweza kupokonywa na kuweza kushushwa daraja. Hapa nazungumzia madaraja mawili kuweza kushushwa baada ya kesi hiyo kuweza kumalizika. Kwa hiyo Simba hapa kinachotokea kwamba Simba watapaswa kuweza kulipa hizo fidia zote ambazo wameweza kupata yani Da Young African baada ya kwa kipindi kirefu kuweza kuendesha kesi hii ya wao kuweza kushughulikia kuhusu wanachodai kwamba wenyewe wanatetea mali ya Da Young African na sio kumtaka Bernard Morrison kama wao wanavyodai kwamba eti ni kweli kwamba wanamtaka mchezaji huyu. Lakini wekundu wa Msimbazi mpaka sasa haijatoa tamko lolote baada ya maamuzi haya ya CAS, na Da Young African wao wameweza kukubaliana na maamuzi haya na wanatarajia kuweza kupata ufafanuzi kutoka kwa wekundu wa Msimbazi kama wameweza kuridhia kuhusiana na shauri hilo ama itakuwa vipi. Sasa mimi hapa cha kufanya nitakuwa nakusogezea kila update kuhusiana na hichi kinachoendelea kuhusiana na Bernard Morrison baada ya maamuzi haya kuweza kutolewa pale kwenye mahakama ya usuluhishi yani CAS kuhusiana na kesi hii. Bana, wewe kama maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na maamuzi haya ya CAS, wewe hapo unayaonaje? Je, unahisi wako sawa baada ya